Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, uendelee kujifunza vitu vingi kupitia hii channel. Kwa hiyo cha msingi hapo, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, utajipatia mambo moto moto kama nilokuletea leo. Leo jambo langu moto moto ni kukufunza wewe maajabu ya ili ua ambalo linajulikana kwa jina la ulimi wa mama mkwe. Kama ushawahi kuliona mahali au unalo katika nyumba yako, basi umeukata. Wataalamu au maneno ya Kiswahili wanasema umeukata au umeupiga mwingi, kwa sababu ili ua lina maajabu na lina mafanikio na linaweza likakusaidia sana katika mji wako. Cha kwanza kabisa, ua la ulimi wa mama mkwe linatumika kiasili kufukuza nyoka. Kwa hiyo kama utalipanda karibu na nyumba yako, utaendao kuwafanya nyoka zisiweze kuwazuru. Kama tunavyojua, nyoka ni kiumbe cha hatari, ni kiumbe cha kutisha. Kwa hiyo ukiwa na ua kama la hivi au ua la mama mkwe linaitwa ulimi wa mama mkwe, basi litakusaidia wewe kufukuza nyoka katika nyumba yako. Kwa hiyo kama bado hujalipanda, unaweza ukaenda kulitafuta, kulipanda ili liweze kukufanya kuepuka na wadudu wabaya kama wanajulikana kama nyoka. Lina asili ya kufukuza nyoka. Kwa hiyo kama bado hujalipanda au ulishawahi kuona ukalipuuza, basi leo ninakufunza maajabu yake. Pia ili ua ulimi wa mama mkwe, mizizi yake ukiitafuna mibichi, kama una tatizo la jino basi litaenda kukata. Kwa hiyo kama una maumivu ya jino, tafuta mizizi yake ikiwa mibichi, itafune hiyo mizizi ikiwa mibichi ili kuweza kukusaidia kutibu jino. Maumivu ya jino yatapotea kwa haraka sana. Ndio maana nikakwambia leo ninaenda kukufunza maajabu ya ulimi wa mama mkwe. Basi kama wapendwa wangu bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe ili uendelee kujipatia mambo moto moto kama nilivyokujuza. Basi pia mizizi ulimi wa mama mkwe ikichemshwa ni dawa nzuri sana ya tumbo, na kama unasumbuka na minyoo, basi minyoo yako itaenda kuisha ukitumia hii mizizi. Utaikata vizuri, utaiosha na utaichemsha, basi utaenda kutumia hiyo dawa kuua minyoo na kuondoa maumivu ya tumbo. Kama tumbo linaweza kukusumbua sana, basi ili ua la ulimi wa mama mkwe ni mmea mzuri sana, ni dawa nzuri sana kwa watu ambao wanasumbuka na hayo matatizo. Pia kama kuna tatizo la sikio, kama una matatizo ya kuumwa sikio, masikio kutoa usaha, masikio kuvimba, masikio kuuma, utachokifanya basi ni kutafuta majani haya hapa ya ulimi wa mama mkwe, ya ponde ponde vizuri. Hakikisha kwamba yanatoa maji, basi yale maji utayanyunyiza maeneo ya sikio ambapo yanauma, basi asubuhi na jioni itaweza kuwa ni tiba kubwa sana katika hilo tatizo la sikio. Tunavyojua mwili wa binadamu ukizurika na vitu unakuwa unahangaika sana, hasa hasa ukiumwa sikio, na sikio ndo kiungo ambacho pekee kabisa katika mwili wa binadamu kinachotumika kusikia. Basi ulimi wa mama mkwe maajabu yake ndiyo hayo. Panda ili ua, tafuta ili ua, sio gharama. Kama unavyoweza kuona, mimi pia nina ili ua la ulimi wa mama mkwe. Lakini hapa nataka kukumbusha kwamba ulimi wa mama mkwe una siri moja hivi. Kama utataka ukulinde na magonjwa, hakikisha na wewe unalilinda. Hakikisha unalipa maji. Kama ni kipindi ambacho sio cha mvua, utalimwagilia vizuri, utahakikisha linapata maji na utalilinda vizuri. Pale ambapo unalilinda na kulilea na kulipa maji vizuri, basi na lenyewe litakulinda kama nilivyokuambia, litakulinda na matatizo ambayo linaweza kukusaidia kama kufukuza nyoka, kutibu jino na kutibu minyoo. Kwa hiyo cha msingi tulipende, utahakikisha unalimwagilia liweze kupata rutuba, na pia vile vile litakurudishia kama wewe ambavyo utalitendea. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, uendelee kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel ya Lady Sasty, na kukaribisha katika video zingine. Asanteni na karibuni sana.